Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limesema Disemba 12 katika kituo cha polisi cha Ng'ombe, wilaya ya Temeke, ilipokelewa taarifa kutafutwa na familia yake mtu aitwaye Daisela Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye hakurudi nyumbani kwake toka alipoingia kazini kwake Desemba 11. Taarifa iliyotolewa leo Desemba 14 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro imesema inadaiwa siku hiyo alionekana akitoka ofisini kwake Sinza Kijiweni majira ya saa 6 kamili mchana kuelekea Mbagala bandari kavu alikodai anaenda kukagua kontena la bidhaa zake baada ya kuitwa na watu aliodai ndio waliokuwa wanashughulikia na kutoa kontena hilo bandarini, na alikuwa akitumia pikipiki namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Ufuatiliaji wa taarifa hiyo unafanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ndugu ili kujua na kubaini mtu huyo yuko wapi. Jeshi la polisi linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa kuhusiana na mtu huyo azitoe kwenye mamlaka yoyote ya serikali iliyo karibu yake. Taarifa hiyo ya polisi imekuja saa chache baada ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kutoa taarifa ya kupotea kwa Ulomi, ambapo amesema aliondoka Sinza kwenda Mbagala bandari kavu alipoenda kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu wa TRA kwa ajili ya ukaguzi, na namba yake ya simu aliyokuwa anaitumia ni 0653 6303 13. Ndugu zake wamemtafuta vituo vyote vya polisi na kupewa namba ya taarifa RB namba Dar es Salaam mkwaju Temeke CID mkwaju PE mkwaju 131 mkwaju 2024. Wamejibiwa hayupo. Wametafuta hospitali na vyumba vya kuhifadhia maiti Muhimbili, Amana, Temeke, polisi Kilorodi, Baraki, hajapatikana.